Mtakamatwa, kesi yake sio ndogo. Mimi nawapenda sana, sitaki mkamatwe.
Ndugu Musa Leonard Mdede, unapewa
Wakubwa zangu, shikamoni. Naitwa Dr. Musa Leonard Mdede, ni daktari kitaaluma, nafanya kazi hospitali ya rufaa ya Mbeya. Nimesimama mbele yenu ndugu wajumbe, nikitambua jimbo la Kalenga linahitaji mbunge atakayekwenda bungeni kusema changamoto, atakayeshirikiana na madiwani kuleta miradi jimboni, atakayeshirikiana na wananchi kwenye shughuli mbalimbali za maendeleo. Ziko changamoto kadhaa kwenye afya, tunahitaji zahanati kila kijiji, kituo cha afya kwenye kila kata. Tutaanza mchakato kwanza wa kumaliza zahanati ambazo hazijamaliziwa kujengwa na vituo vya afya kwenye kila kata. Elimu, shule nyingi miundombinu yake ni mibovu. Tunahitaji ukarabati wa shule zetu za msingi, ujenzi wa mabweni kwenye sekondari, upanuzi wa shule zetu za sekondari kuweza kuwa na kidato cha tano, cha sita walau kwenye kila tarafa. Umeme umefika maeneo mbalimbali. REA awamu inayokuja tunataka umeme ufike kwenye vitongoji vyote. Watu wamesuka wayari, umeme haujafika. Uchumi, niwapongeze, tuna vikoba na SACCOS lakini havina fedha. Mimi kama mbunge, kwa fedha ya mfuko wa jimbo, posho zangu, wadau mbalimbali, tutaweza kusaidia vikundi vyetu. Upande wa chama, viongozi wa chama mnafanya kazi katika mazingira magumu. Mimi kama mwana CCM nitasaidia kufadhili shughuli za chama, ukarabati wa ofisi za chama, vifaa vya usafiri vya chama, pikipiki moja kwa kila kata kichama na baiskeli mbili kwa kila tawi. Natambua kazi ya mbunge ni kwenda kuzungumza. Naomba mtume, nitakwenda kuzungumza changamoto za Wanakalenga. Sitaona aibu kuzungumza changamoto za Wanakalenga, changamoto za maji, afya na elimu. Nitasimama asubuhi mpaka jioni bungeni kuhakikisha ya kwamba changamoto zetu zinasikilizwa. Sitaona aibu. Naomba mnitume nene nyumbani msuku sipate nione ndaa hata kidogo, na niwahakikishie tu ya kwamba ujasiri ninao, uwezo wa kuzungumza ninao, sitaogopa mtu yoyote. Sasa CCM oyee!
Asante. Maswali.